Kawaida Sheikh Khalid, Muislamu kama ana shida naomba yeye Mungu moja kwa moja, na hii asimame sala usiku, katika sala ya sunna, katika sujud aombe Mungu, katika sala ya fardhi tahiyati ya mwisho kabla hajatoa salamu.
Naam.
Mtume kafundisha hapo, mtu anaomba dua, bora mtu yeye aombe Mungu, hakuna wasita ama katikati wewe na Mola wako. Omba Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, na Mungu anakuambia ud'uni astajib lakum, niombeeni mimi tajibu dua zenu. Lakini mtu wa Uislamu wakati anaomba Mola wake kwa sharti na mlazima yeye ale kitu halal, mavazi amevaa ni halal, sio kamibia watu, kamtabiri watu, au rasilimali yake ya biashara ni riba, wanauza pombe au wana gesti ya kufanya zina watu ila akhirihi. Mali yake awe halali ili Mungu akubali dua yako. Ya pili, nguo umevaa ni halal, sio
Naam.
maana kama Mtume anasema mtu kutoka safari ndefu, nywele yake timtim, yani na uvumbi nini, na ananyua mkono kwa Allah, sema Mola wangu, Mola wangu. Na Mtume anasema anakula haramu, amevaa vazi haramu, na wazazi wake amemlea kwa haramu. Mtume anasema fa anna yustajabu lah, huyu atapata wapi jawabu kwa Mungu? Mungu vipi atakubali dua zake? Sasa mtu lazima ale kila kitu chake kwa halali. Kama kitu chake halali, ombe Mungu. Alafu unasema mimi shekhe, mali yangu yote halali, siibi hela ya watu, sijadhulumu watu, lakini mbona mimi naomba Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mbona hanijibu? Yuko A au B, kama Mtume katika hadithi anasema, Mtume katika hadithi anasema huenda mmoja wenu ana haraka haraka, na binadamu tabia yetu si haraka,
Pupa.
Pupa kila kitu haraka. Maana Mungu anasema khuliqa al-insanu ajula, khuliqa al-insanu min ajal, aya nyingine. Binadamu tabia yake ile anapenda haraka, pupa kama wanasema. Tunasema sasa mtu nimeomba Mungu, nimeomba dua, nimejitahidi, mbona Mungu hanijibu? Mbona naomba Mungu nipone, mbona siponi? Mbona Mungu nimeomba watoto wangu siwafanyi, mbona sifanyikiwi? Mbona hali inaharibika kila siku? Kama mali yako na kitu nakula hapa, nimesema awali ni halali, hujadhulumu mtu, dua hii Allah amekubali, lakini wewe hujagundua na hujui. Itakuwa A au B, kama Mtume anasema, ima Allah dua ameomba amekujibu, lakini balaa itakuwa wewe kukuvaa wewe na familia yako, wewe hujui. Allah amezuia katika balaa hii kubwa, wewe hujui, wewe hujui, lakini siku yako utajua, hujui.
Nimekuepusha naye.
Simame kwanza.
Naam.
Au Allah dua hii amekokea wewe akiba siku kiyama itakusaidia. Sasa nakuuliza swali Sheikh Khalid, balaa ya dunia na balaa ya siku kiyama nani bora?
Bora upate balaa la dunia.
Yani Allah akulinde katika balaa ya siku kiyama au akulinde katika maafa na balaa ya dunia?
Bora nilinde katika balaa la siku ya Kiyama.
Asante. Naam.